Ladies and gentlemen, I hope all doing well. Right now, I'm called Mr. Kari Keza, one of the best sports journalists in Rwanda. Of course, the Field News Breaker. Nitwa Munyantore Eric rero kabisa. I'm not a local, I'm international. Mbahaye ikaze hano ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kigali giherereye i Kanombe, aho tuje kwakira ekipe ya Yanga Football Club. Ni administration y'ikipe ya Yanga yamaze kuba isesekara ahangaha mu Rwanda. Tuje kubakira hano ku kibuga cy'indege rero. Byari biteganyijwe ko bahagurutse Dar es Salaam na Rwandair, byari biteganyijwe ko bagera hano mu Rwanda ku isaha y'isaa 10, saa 12 n'iminota 10, ariko indege ya delayinze gatoya, barenzeho iminota 20. Ku isaha y'isaa, nongere ndibutse neza cyane isaha, ku isaha y'isaa 12 n'iminota 50 ni bwo baseseka aha ngaha ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kigali. N'abantu bagera ku 10 barimo umuvugizi Ali Kamwe alalalala n'abayikoraho abagenda cyane avuga ati hano mu Rwanda twamaze kuba tuhagera neza cyane kabisa. Ni ekipe, ni ubuyobozi bw'ikipe ya Yanga, bamwe baje kugira ngo bategure n'ubundi aho ekipe yose izagenda iba. Urugero nakubwira, abangaba 10, batanu bagiye kuba parking, abandi batanu bagiye kuri The Light Hotel hariya i Nyarutarama. Ekipe izaza ku munsi w'ejo ku isaha y'isaa 12, nabo harimo bamwe bazaba kuri The Light Hotel, abandi babe parking. Byose n'ubundi muri rusange ndaje mbikwereke neza cyane ukuntu bagiye kuba bagera ahangaha, byose mbikwereke. Hari ibikorwa byinshi cyane bazagenda bakora hano mu Rwanda, byose ku munsi w'ejo nzagenda mbikubwira neza cyane. Hanyuma rero reka tubakire bose bahagere neza cyane, ubundi njye ndaza kuba ngaruka neza cyane. Niba dushobokera tugiye gukora interview n'umuvugizi w'ikipe ya Yanga Ali Kamwe. Iva. Iva urimo hagati mwana. Iva, Iva.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumewasili salama kwenye moja ya nchi ambayo ni favorite kwa kila Mtanzania. Kila Mtanzania anafahamu uzuri wa Rwanda, anafahamu uzuri wa watu wa hapa Rwanda, na hata mwaliko ulivyokuja tuliupa kipaumbele kwa sababu tunatambua Tanzania na Rwanda ni mataifa rafiki, ni mataifa ambayo yana ushirikiano mzuri, lakini pia ni watu waungwana sana, watu wa Rwanda. Tunakuja kwenye mchezo huu kwanza tukiheshimu thamani ambayo Rayon Sport wametupa. Ni siku ya Rayon Day na kutualika sisi kuja kwenye hiyo siku, maana yake wameona tuna mchango tunaweza tukaongeza kwenye hili tamasha kubwa la Rayon Day. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kuwa hapa, na kama ilivyokuwa kawaida yetu tutakuja tukiwa vizuri, kuja kuhakikisha tunacheza mpira mzuri na mashabiki wote watakaokuja waweze kuenjoy sasa mechi nzuri kutoka kwa Rayon Sport na Young Africans.
Vile vile kusema kwa upande wa mashabiki, wiki iliyopita nafikiri kama sijakosea ni jana, wanasema kwamba tamasha tofauti kwa upande wa Yanga iko njiani wanakuja.
Yes.
Kwamba uwanja utafurika.
Hapa ninavyozungumza na nyie tayari kuna magari kama 15 yameshaingia ya mashabiki tu ambao wametoka Kahama, maeneo ya jirani na Tanzania, na kuna msafara mwingine kutoka Dar es Salaam, mashabiki wa Yanga wanakuja Rwanda. Kwa hiyo tunatarajia pia kuwa na mashabiki wengi kutoka Tanzania, lakini Yanga ni klabu kubwa hapa Rwanda yenyewe ina mashabiki wengi ambao wanaipenda Yanga na walikuwa wana hamu ya kuiona baada ya muda kidogo kupita. Kwa hiyo tunaamini mashabiki wetu wengi watakuja siku ya Ijumaa kwenye mechi na watakuja kuishangilia timu yao na kulifanya tamasha lifane kwa ujumla.
Zungumza kuhusu urafiki wa clubs zote mbili. Viongozi wa Rayon Sports walikuja Dar es Salaam mwezi uliopita, mlikutana. Rayon Sports ni timu ya kiwango gani kwako?
Kwanza ni moja ya timu kubwa, ni moja ya timu kubwa na kongwe East Africa. Ukizungumza Rayon kwa hapa Rwanda ni kama unaizungumza Yanga kwa Tanzania. Ni timu ambayo ina fan base kubwa, ni timu ambayo inatokea kwa wananchi, na kama Yanga tunatokea kwa wananchi kwa maana ya watu wale wa Tanzania wa hali ya chini ndipo inapotokea. Yes. Kwa hiyo sasa Rayon Sport wameonyesha kuna hatua wanataka kupiga kwenye kuibadilisha timu yao, kwenye kuiendesha, lakini pia ikareflect performance ya kwenye pitch. Kwa hiyo walivyokuja Dar es Salaam ilikuwa ni mashirikiano ya kubadilishana ujuzi. Wao wajifunze baadhi ya vitu kwa klabu ya Yanga na klabu ya Yanga pia isikie kutoka kwa Rayon, alafu yale mahusiano sasa yawe na manufaa kwa timu zote mbili. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wa Rayon Sport kwa sababu vision yao ni ya kuitoa Rayon Sport hapa sasa Rwanda kwenye ukubwa wake, kuitoa Rayon Sport kwenye ukubwa wa East Africa, kuisambaza Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo naamini kwa mashirikiano ambayo tumeunga sasa tutasukuma kwa pamoja mpira wa Afrika Mashariki uende kwenye kilele cha mpira wa Afrika.
Ali Kamwe, kwa kumaliza, wiki nafikiri mbili zilizopita tuliona Yanga inatambulisha vyuma vipya. Tuseme kwamba tukienda kimpira uwanjani mashabiki wa Rayon wasubiri mvutano.
Sasa hapa ndio bahati mbaya ilipokuja. Hapo ndio bahati mbaya ambayo Rayon wameipata. Kwanza tuna mchezaji ambaye tutamtambulisha hapa hapa Rwanda. Mpya. Huyu ni exclusive. Hawajamjua bado, tutamtambulishia hapa hapa Rwanda. Na tulikuwa tumeandaa mpango nisiuseme hapa, lakini tutamtambulishia mchezaji wetu mmoja hapa hapa. Lengo ni kuongeza mvuto wa mechi yenyewe. Lakini sasa kikosi kilichokuwa nacho sisi ni washindani wa kweli. Yanga haipendi kupoteza. Kwa mbali na huu urafiki wetu, tukifika kiwanjani siku ya tarehe 15 pale mtatusamee. Nyie fanyeni sherehe zenu mapema, sherehekeeni, ila filimbi ikishapulizwa hapo Yanga tutabadilika. Tunataka tushinde hiyo mechi.
Hamna kifamilia.
Hapo tena tutakuwa hatuna urafiki. Hapo tutacheza vizuri, tutapambana na tumeambiwa kuna kombe uwanjani. Kwa hiyo kama mmeweka na kombe maana yake ni mmejichongea tu wenyewe. Hii itakuwa haina, hii itakuwa hakuna kurudi. Hatuwezi kurudi nyumbani mikono mitupu. Lazima tupambane, tuchukue hili kombe, turudi nyumbani tukiwa mabingwa Wa Rayon Day.
Hawezi kutupatia hint ni mchezaji wa fasi gani? Ni striker kama Clement Mzize? Mnataka kumbadilisha?
Na kwa sababu sisi ni majirani, niwape tu hint. Tutaongeza mchezaji hapa Rwanda ambaye tutamtambulisha anacheza kwenye nafasi ya striker. Ni kule mbele kule.
Karibu.
Haya, asante sana. Asante sana.
Tunafikiri mtapata ziara nzuri, tutajaribu kuwapokea.
Yes, nguwo rero kabisa yitwa Ali Kamwe, aravuze ati ekipe ya Rayon Sports ni ekipe ikomeye cyane, bayifata nk'aho ari imwe mu makipe ya mbere hano muri East Africa. Ati ni ekipe ikomeye cyane, yamaze kugenda abigarukaho, akubisemo akandi kantu gusa aravuga ngo hari umukinnyi bazatangariza hano mu Rwanda muri Stade Amahoro, ngo ni umukinnyi ukomeye uwitwa Ngabo Robeni kuva kuri Red and TV 10. Aramaje ati se uwo mukinnyi ni umukinnyi umeze gute wamutubwiye? Aravuga ati uyu mukinnyi cyo nakubwiramo kimwe nuko ari rutahizamu cyangwa se striker, ngo niba bazatangariza aha ngaha i Nyarugenge. Nitwa Munyantore Like Karikeza, ndabashimiye cyane. Dukomeze turyoherwe n'uburyohe bw'umupira w'amaguru bayita Rayon Sport Day. Gura itike yawe ukanze *662*700*1191, ugura itike kuzareba umukino wa Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Young African.
Murekate ko mbona utemba itoto, ibanga ni ngo nanjye mbwira abiwanyu.
Ni ibisanzwe, ni uko umuntu aba yaramenye ibanga ryo kurya neza hakiri kare.
Ubu se mama, ko njye ntabona amafaranga yo kugura izo nyama za buri munsi?
Yewe, niba ugitekereza ko ukeneye inyama za buri munsi, uribeshya rwose. Ubu ibanga namenye ni umuceri nimero ya mbere muri Tanzania wa Bimama na Baba Rice, naba natekesheje amavuta ya Montimero Soyiko, bikaba akarusho. Kandi buriya agafarini ka Zaniya nako ni ingenzi wanjye.
Uwo muceri niwo utumye utemba itoto gutyo?
Cyane rwose.
Ariko naho urashoboye, ubu se ujya muri Tanzania kugura umuceri?
Ashwi da! Aloys Supply Company barahari ku bwacu twese.
Ubwo nabasanga he?
Bakorera mu isoko rya Nyarugenge munsi ya Lagarette, cyangwa se ku mashami yabo ari ku isoko rishya rya Nyarugenge mu muryango wa B5-14. Wabahamagara kuri nimero 07823876 8 cyangwa se kuri 0782358478, ndetse n'i Kabuga kwa Mayisha wahamagara kuri 0782555999.